Tunatii agizo, hatutii matukio. Nitakupa kisa cha Petro katika sura ya 5. Alipata upako kwenye maombezi wakati anakwenda hekaluni, watu wakawa wanamtime ile njia anayopitia, wanaweka wagonjwa na magodoro na majamvi, wanasema angau kivuli chake kimwangukie mmoja wao.
Mm.
Haijasemwa wala haijaandikwa kwamba kivuli kiliponya. Hiyo ni assumption. Umenielewa?
Mm.
Hiyo ni assumption kwamba walitafuta ni namna gani kwa sababu ya kumfikia. Kwa hiyo kama kivuli kilipitia, basi kuna waliopona, umenielewa?
Mm.
Na wengine wakawa wameiweka hiyo. Lakini ukumbuke mpaka hapo, huo sio uchaguzi wa Petro wala sio agizo la Petro, umeelewa hapo? Hilo ni tukio, ni Roho Mtakatifu katika utendaji wake anamtumia Petro kama anavyopenda yeye Roho Mtakatifu kumtumia Petro. Paulo kwenye Matendo 19, yeye naye imeandikwa Mungu alifanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, mpaka leso na nguo zikatoka mwilini mwake, wakapelekewa wagonjwa, wakaponywa magonjwa yao na pepo wakawatoka.
Mm.
Huo ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Petro yuko gerezani, hawezi kuwafikia hao, wanachukua nguo zake na vitambaa vyake wanawapelekea wagonjwa, wanapona. Lakini Petro aliandika nyaraka, Paulo aliandika nyaraka, wote hakuna aliyeandika akatoa agizo kwamba maombezi yaendelee kwa kivuli au kwa vitambaa.
Mm.
Si Petro, si Paulo, hakuna aliyeandika. Kwa hiyo kivuli na vitambaa si agizo la Yesu Kristo.
Hapo hapo.
Agizo la Yesu Kristo ni kwa jina lake na kuweka mikono juu ya wagonjwa.
Mm. Mm.
Basi kivuli, vitambaa, mafuta si agizo katika katiba mpya. Hiyo ni misinterpretation na misapplication ya scriptures, ni kutafsiri isiyo sahihi na kutumia maandiko isivyo sahihi. Ukienda ile Matendo 19 nilipoelezea habari za Paulo, mistari inayofuata pale utakuta kisa cha Wayahudi wapunga pepo ambao nao walio kwamba ala, huyu bwana amepata umaarufu sana na sisi tunatafuta hela, tunafanyaje?
Mm.
Hebu tutumie mbinu yake, sasa tumie jina la Yesu.
Mm.
Unaona, basi kwani ni Yesu wake peke yake? Nao wakaamua sasa kwenda kwa mwenye pepo, wakamkemea kwamba kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, hebu mtoke huyo. Pepo akawauliza, kwa sababu hakuwa mmoja, walikuwa ni wengi.
Mm.
Akawauliza, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, haya ninyi ni akina nani? Hawajakaa sawa, wakarukiwa, wakachanwa, wakavuliwa nguo, wakatoka mkuku uchi, na hicho kituko kikajulikana kikawa ni fundisho.
Mm. Haikuwa maficho.
Kikawa ni fundisho. Hao ni Wayahudi wapunga pepo.
Mm.
Kuna huduma za aina mbili zinafanya kazi hivi sasa. Kuna huduma ya kutoa pepo kwa jina la Yesu na kuna huduma za wapunga pepo. Hawa wanawasiliana na mapepo, wanazungumza na mapepo, kupunga pepo maana yake ni nini?
Mm.
Kupunga pepo ni unaongea na pepo na kumuuliza anataka nini, ana masharti gani, ili yakitimizwa huyu ambaye anamtesa awe
Mm. Huru.
asiendelee kuteswa.
Mm. Awe huru.
Ndio kupunga pepo.
Mm.
Uelewa hapo? Na ndio maana utakuta huduma nyingi sana zina viambatanishi maalum ambavyo ni maagizo ya pepo.
Kupozesha ile pepo.
Sio kama unapoozesha, yaani pepo alipoozeshwa.
Eh.
Umeelewa? Yaani wana mawasiliano na pepo.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Wana mawasiliano na pepo.
Na pepo.
Nazungumzia huduma ya kupunga pepo ni tofauti na kutoa pepo, lakini kwa sababu ni pepo anazungumza pale, kwa sababu wanazungumza naye pepo, pepo anafanya vituko pale, na kishafanya vituko basi anaonekana huyu ana nguvu za Mungu, lakini nguvu za pepo.
Pepo. Mm.
Tofauti ya nguvu za kupunga pepo na kutoa pepo ni jina la Yesu, kuamini, kubatizwa, kuokoka. Alafu jina lenyewe pepo anafukuzwa kwa kukemewa, sio kwa kubembelezwa au kuwasiliana na kukubaliana. Kuna mfano mmoja wa zamani huwa nauzungumzaga. Mchungaji mmoja alitoa pepo, pepo akakataa, akatoa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akatoa. Mwisho akaamua kuingia kwenye hiyo upande wa pili. Kwa sasa ili utoke nifanye nini? Pepo akasema, nenda kanyoe nywele zote ubakize kishungi kimoja tu, afu kija Kinitoa nitatoka. Mchungaji akaenda akanyoa, akaja lakini kesho alipokuja ile pepo akamcheka. Akamcheka, hakutoka. Tayari yeye akawa amefungua mlango wa pepo kuhamia ndani. Kwa hiyo katiba mpya ukienda nayo vibaya utaingia kwenye upande wa pili, hautakuwa salama, kwa sababu Yesu Kristo ametoa agizo la kuhubiri Injili kwanza, na Injili inapohubiriwa yenyewe ndio ilete matokeo ya watu kupona, ya watu kufunguliwa, kwa sababu wamejisalimisha kwa Yesu, wameamini na kubatizwa.
Mm.
Ndicho alichofanya Filipo Samaria.
Mm.
Kulikuwa na mchawi ile Simon, alikuwa anafanya mazingaombwe mpaka kaitwa inaitwa kwamba ni uwezo wa Mungu ulio mkuu. Umeelewa?
Mm.
Filipo alipoona kinachofanyika akaenda ng'ambo ya pili tu peke yake, akaanza kuhubiri Injili ya Yesu Kristo.
Mm.
Watu wakaamini, wakabatizwa, miujiza ikafanyika, watu wakahama kwa yule Simon wakahamia kwa Filipo. Alipobaki hana mtu, Simon na mwenyewe akaja na manyanga yake akayabwaga, naye akabatizwa, ingawa kuokoka. Kwa sababu tunakuja kuona baadaye wakati wa kubatizwa Roho Mtakatifu, yeye hataki kubatizwa Roho Mtakatifu, anataka uwezo ununue kutoka kwa Petro, ili yeye aende akafanya uganga kwa kutumia Roho Mtakatifu. Na mimi nikiweka mikono watu wapokee nini? Roho Mtakatifu.
Mm.
Akakemewa na Petro. Kwa hiyo kuna watu wako ndani ya huduma ni Simoni walibatizwa, lakini wana ajenda ya kuendelea na uganga kwa kupitia mwavuli wa katiba mpya. Ndio maana ya Israeli katika unabii iko mezani.